Na mtazamaji, kama unavyoweza kutazama, tupo kijiweni ambako anapatikana Yusuf Mwenda. Yeye anapenda kujiita Pep Guardiola, ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara 4 mfululizo. Dokta wa mpira wa Tanzania, nini hasa ulikiona sasa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African ambacho kinanolewa na Nabi?
Kwa sababu mimi ni kocha, nilivyoona kwamba hawa mabwana wamejiandaa, na mimi ni Yusufu, kwa sababu mimi nakuwa nasema ukweli. Nilipoona hawa mabwana katika ligi hii wanavyocheza mpira wao, wanavyofanya finishing zao ni nzuri, wanafungua uwanja, wanapiga pasi, wameenda kwenye mpira wa kisasa. Kwa hiyo nikajua kabisa hao walijiandaa. Lazima nikatamka ukweli bila kupepesa macho wala kuhofu. Ingawaje mashabiki wengi nikakutana wakati mgumu wa kusema wewe Simba vipi, ni Manara. Nikamwambia hapana, mimi si Manara. Simba inapocheza hunipa pressure, huumia ndani ya moyo wangu. Sitoihama Simba. Sijawahi kuvaa t-shirt ya kijani wala njano. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba damu. Ukichanja hapa Simba iko ndani ya mwili wangu.
Na umesema kwamba kwa kauli hiyo mashabiki wa Simba walikuletea ramsha za hapa na pale, kukutupia maneno, na sasa kwa nini hukuweza kubadilisha kauli yako?
Siwezi, kwa sababu mimi nasimamia misimamo yangu iliyo thabiti, nisiyeyumba. Kwa nini sisemi mimi? Na watu wanaanza kukubali. Juzi Lake kakubali, kocha wa Simba kakubali, kwa hiyo wanazidi kukubaliana na mimi. Kwa hiyo mimi najua michezo. Kwanza ni mwalimu wa physical training instructor, alafu ni kocha vile vile wa football. Kwa hiyo vitu tunavyoviangalia kwamba kwanza timu nyingi Tanzania zinacheza haziko fiti. Kwa hiyo nikaona Yanga kidogo wana 60% kuwa fiti, sio 70%, 60. Na wao wasibweteke sasa. Ubingwa wanaenda kuchukua. Nimemwona Mayele ni kwa ajili ya Afrika Mashariki, si Afrika. Nimemwona amekumbana na Inonga, hana akili ya kuweza kudribble mpira au akaubetua kwa njia yoyote, mipira yote. Na Yanga bado akawa analazimisha kumpa mipira. Hayo ni mapungufu nayoona kwamba mpira wa Tanzania bado unahitaji madokta kama sisi, tukautibu kwamba Watanzania wanataka nini? Wanataka British football.
Na umezungumzia swala zima la Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kwamba umuone akienda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ilivyo ameweza kufanya vizuri klabu ya soka ya Simba. Aina gani ya washambuliaji ambao wanatakiwa katika vilabu hivi vya Simba na Yanga ili kuweza kuona basi Yanga wanakwenda vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, huku na Simba wanazidi kupiga hatua katika michuano ya kimataifa? Aina gani? Maana tunaona Yanga na Simba wanapambania saini za akina Aziz Ki, akina Adebayo wanawapambania sana. Unadhani kwamba itakuwa ni dawa na tiba kabisa?
Kwani Watanzania na wao wote, timu yangu Simba, Yanga, wote katika viongozi navyoona kwenye usajili kama ni wanakaa kisiasa siasa wako kamili, mpaka mchezaji aje amuone ndio asubutu. Sasa hivi tunaangalia nani Ghana kasumbua hapa, na kama Simba hasa timu yangu, kwa sababu kama toka mwaka juzi kawa hivyo hivyo, wanafuata wachezaji, wanamwambia bwana, vijana walioko vizuri kwamba tunataka kuchukua ubingwa, tunaomba tukupe mkataba wa miaka 2. Timu yetu ni lazima mchezaji wote anakubali, kwa sababu tunaenda kucheza klabu bingwa na sisi tunaanzia kwenye kundi fulani, au tunaanza kuanzia kwenye makundi, ile nafasi ya kusajili. Weka vijana wa maana wepesi wa haraka wa kupiga mashuti, waongezeke pale kwamba unaenda kufanya vizuri. Tunamalizia msimu huu ujao, tunamaliza tunachukua klabu bingwa au kombe la shirikisho. Tulijua tunaenda kwenye uwanja wa vita. Sasa ni kwa nini hatukuingiza vifaru vya maana, misinga ya maana? Sasa mimi nakuwa naona ndugu zangu hawa hata kwenye usajili wote hawa Yanga na Simba ni wababaishaji. Sijaona wanaenda kutafuta mchezaji au hawana watu wa kwenda kuwatafutia. Kila siku tunapiga makitaimu hasa Simba, tunagonga tunarudi, tuna hatua hizo hizo. Sasa ni nini? Tunataka mwekezaji wetu, namuomba atuvunjie rekodi tuliyoweka wazawa kabla hatuna naye. Tuhakikishe Simba tunachukua kombe, tuache bla bla, sio maneno. Tunafika robo finali tunaambiwa milioni 500 tukivuka. Hizo 500 zilikuwa zinatosha kusajili wachezaji wa maana wawili, 250 250. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, tuache bla. Twendeni tutende uhaki kwamba tunataka Mo Dewji, nimekabidhiwa Simba. Sasa nataka Simba tupagawe. Nikubali zaidi ya asilimia, sijamkubali 100%, nimemkubali Hamsa.
Bado 50. Nataka nichukulie kombe ndio nipige saluti. Kweli Mo umefanya kweli. Yaani hapo ndio nakupa saluti zako. Lakini bado 50 anayo, bado 50 sijampa.
Naam. Na Mwenda, nikikurudisha nyuma kidogo ambako ulitabiria Yanga na anaweza akachukua ubingwa, na tunaona kwamba ana kila dalili kwamba akishinda michezo mitano, mtazamaji wa Kitenge TV, anakwenda kutawazwa kuwa mabingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. La ukazungumzia swala zima la wazee katika klabu ya Yanga na Simba wana nafasi gani? Yanga ulisema kwamba wao wanawaheshimu wazee kipindi kile cha Mzee Mpili, wana nafasi gani katika vilabu vya Simba na Yanga?
Na ni kwamba kwa sababu wewe umekuja leo umeichukua timu. Popote hata wakunga wapo, hata kwenye mahakama wapo wazee wa baraza. Leo umeikuta hii timu ilikuwa na nani? Ilikuwa na hawa wazee. Sasa mshirikiane, wawe karibu. Mipango miaka yote wanaendesha wao. Umekuja na sumu umeweka, ndio hawakatai, hatukatai vizuri, tunataka maendeleo, Simba isonge mbele. Sasa wazee ukaa nao, tushare pamoja, tushirikiane. Matatizo yapo, yapo matatizo ya wazee popote. Lazima uwe na washauri wazee. Sasa hilo na mimi nakuwa naliona bado hatujawasogeza. Sasa sijui hiyo hofu inatoka wapi? Hiyo hofu nakuwa nayo na ninakuwa najiuliza mara mbili mbili. Sasa sipati jibu, sitaki kuingia ndani sana, yakaja yakawa mengine, zikaanza fitina, oh si nini na nini, lakini nisingie sana ndani kwa hilo.
Na kuna kipindi mlimpiga sana Mzee Dalali kwenye klabu yenu ya Simba kwa heka heka za hapa na pale, kwamba nini naambia sasa uongozi wa Simba, wazee warudi?
Ni kwamba mtu wenye matunda ukosi kupigwa mawe, kwa sababu Hassan Dalali namkubali, ameendesha timu vizuri. Niliona kuna vitu ambavyo kuna vizengwe vizengwe, kwa sababu mimi Muislamu lazima niseme ukweli. Wanapokuwa wanambania kama Hassan Dalali kutokuwepo jirani wa Kinalage wale, kuna ni mizengwe mizengwe, na hicho kitu unachoona au popote ukakuta mtu anamhofia mtu fulani mpaka kwa kuweka kama fitna hivi, anamhofia kwa sababu yule ni mtendaji mzuri, anaweza kuwa vitu akawa na kukosoa, kwa sababu yeye hata ukiwa kiongozi lazima ukosolewe, ndio maendeleo. Sasa kama hukosolewi na watu wale ambao wanaweza kukukosoa, siwezi nikakubali yani. Lazima ukosolewe mtu yote. Hata unaona viongozi wote, hata Mama Samia umeona akasema anakubali kukosolewa na apewe kuelekezwa, hata Dr. Mwinyi, huyo ndio kiongozi bora popote, hata kwenye michezo. Lakini ukiona yani ule kukosoa unamweka mbali, unamkimbiza hivi, hufai, kuna hujanyoka.
Lakini michezo mitatu mpaka sasa hivi hamjapata matokeo na michezo minne kiujumla mpaka kimataifa hamjapata ushindi. Shida iko wapi? Wewe kama shabiki.
Shida shabiki, ongeza na kocha. Shabiki ni kwamba timu ya Simba hasa kocha wetu anapenda kujilinda kuliko kushambulia. Anarudi nyuma mno. Kwa hiyo ndio maana hata kuingia kwenye 18 ni wachezaji watumie uwezo binafsi. Kanuti apate mpira akimbie na mpira. Lakini huoni kuna njia za kutengeneza. Au apige mkude ndefu uende kwa winga. Lakini hana mfumo wa kutengeneza, anapenda kurudisha, kusimamisha nyuma. Ndio maana unaona nampenda kama Mugalu, kwa sababu Mugalu anapenda kurudi nyuma. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye 18, kwa hiyo hata tukiendelea naye hata mwaka ujao mabao yatakuwa ni machache. Hatutakuwa na samba ya kushtukiza. Kwa hiyo hata tukiendelea kuwa nao, mimi nilikuwa naona kwamba huyu kocha muda wake umefika aondoke. Kwa sababu kwanza hakutuvusha popote. Kwa sababu hii timu alikuta mtu ameshakwenda, yeye hakuanza nini nini. Kwa hiyo tungeona kwamba tukampa nafasi akaondoka kwenda kwake.
Naam, na umezungumzia swala zima la kwamba mwalimu sasa aweze kuondoka. Unadhani sasa Simba kwa jinsi unavyoona michezo mitatu kama hivyo, mmekosa matokeo kuanzia katika michuano ya shirikisho, aina gani ya mwalimu ambaye atakuja Simba? Umepita walimu wengi sana kipindi cha katikati hapa. Aina gani ya mwalimu ambaye unahisi kwamba akija Simba basi Simba itakuwa ina mpira mzuri, lakini pia itacheza total football?
Ni kuangalia makocha wapo wengi wanaojua mpira wa Afrika. Huyu Pablo katoka Spain kaja hapa, hajawahi kufundisha mpira wa Afrika. Kuona mpira wa Afrika unakuwa na mambo yake mengi, alafu mifumo yao inakuwa ni tofauti na nchi zingine. Kwa sababu ukiangalia kama Tanzania bado tunacheza mpira wa zamani ambao umepitwa na wakati, ulikuwa mipira hii ni ya mwaka 1980 ninavyouona. Kwa sababu bado tunalazimisha samba, samba ilishauawa. Ukiangalia mpira wa Kibrazili ndio ilikuwa inapiga pasi 200 mpaka golini, lakini wazungu wakakaa chini wakasema tunakatisha mpira.
Mipira mitatu wameshapisha hodi. Kwa hiyo ndio maana Brazil hata nini bado sisi tunalazimisha, ndio maana tukikutana na mipira kama Waarabu wameweza kuiga mpira wa kizungu. Ndio maana unakuta tukikutana nazo wanapiga ni second, lakini sisi unakuta kwamba tunataka ulembe ulembe, imeshapitwa na wakati. Unapiga pasi haijafika kwa mtu ameshainasa, amepiga counter attack second mbili wako golini kwako. Kwa hiyo tuangalie mabadiliko, ndio maana nachulilia kwamba ningekuwa na leseni kubwa ningewaonyesha ligi kuu kwamba ningechukua ligi daraja ya kwanza na kwenda ligi kuu, ningewaonyesha mpira wa kisasa ukoje.
Na mtazamaji anasema kwamba angekuwa na leseni kubwa angeomba nafasi hata kwenye klabu yake ya Simba ili waonyeshe kwamba mpira una.